Swala la kuoa hii itanisaidia, itakusaidia pia.
Okay.
Swala la kuoa, tuoi tu kwa sababu tunasikia kuoa.
Okay.
Hatuoi kwa sababu umri umefika wa kuoa. Ukiangalia umri ukifika, nani kakwambia huu ndio umri wa kuoa? Una uhakika huu ni umri wa kuoa? Unaoa kwa sababu nani? Amemwangalia nani? Huyu ameamua kuoa, yeye ana assignment yake, una assignment yako. Naelewa sijui. So kuna namna hatuwezi kurupuka kukimbilia kuoa, lazima kuna sign uziangalie. Una sawa, Roho Mtakatifu amesema huyu ndio mke, huyu ndio nini. Adam kwani alivyoletewa hakuwa na shida. Yeye alivyoona tu akasema ndo huyu. Sasa haitokei tu kila mtu naona ni mke, kila mtu ni nini, kila mtu ni nini. Ndio maana tunaambia lazima tuwe na Roho Mtakatifu, tumjue Roho Mtakatifu na tusaidie kuweza kuona. So mke mwema lazima ajue majukumu yake. Mume wake atamwamini kwa sababu amejua majukumu yake, amekaa katika nafasi yake. Ndio maana na mume wake anakuwa anaamini. Sasa hata mfano Adamu, imani iliondoka kwa sababu alitoka kwenye nafasi yake, mke wake akaa kwenye nafasi yake, imani ikaondoka kwa mke wake. So imani ya watu wengi zimeondoka kwa wake zao, lakini wameshindwa kujua wale wenyewe walio imani zimeondoka kwa sababu wametoka kwenye nafasi zao. Leo sasa hivi mama ndo anakaa anahudumia familia. Leo sasa hivi mama ndo analipa ada. Leo sasa hivi mama ndo analipa kodi. Sisemi kuna muda kuna ile hali ya kutetereka sometimes, uchumi kanini, anaweza akasaidia, lakini sio jukumu lake yeye kufanya hivyo vitu. Yeye ana nafasi yake kama mama, kama mke, kukaa sehemu yake. Na akikaa katika sehemu yake ndo utakuja kuona huyo mke mwema, na ndo utakuja kuona hata mume wake atamwamini. Imani imeondoka kwa sababu hata yule anayemwamini amekuwa na imani juu ya huyo mtu. Kwa maana stage inafika stage mtu aamini juu ya mke wake. Wewe mwenyewe ushaanza kujiamini juu ya mke wako. So cha kwanza pia nilichokuja kukiona, watu wengi wamekosa imani, wameingia kwenye ndoa lakini hawakuwa na imani baada ya kuingia kwenye ndoa.
The Spirit.